Watu ijengwe hospitali, zijengwe school, watu walime sana, na nyinyi wenyewe mlime, mpate chakula bora, msilale na njaa mkangoja kugaragara. Pengine lazima upate ukarani, fanya kazi za mikono. Hapa tunayo Technical Secondary School, watoto wote wa darasa la 8 bahati mbaya hawakupata kuingia darasa la 9, watachukuliwa kufunzwa mambo fulani fulani, kazi za mikono, ili nchi yetu ipatikane chakula ndani yake, sio kuachwa bure.
Risala hii iliyojaa hekima, busara na miongozo juu ya vijana wa taifa hili katika kujikwamua na umasikini kutoka kwa Mzee Abeid Amani Karume, hakika ilikuwa ina maana kubwa yenye lengo mahsusi kwa ajili ya kuijenga nchi ya Zanzibar, kwani mara tu baada ya mapinduzi ya mwaka 1964 tumeanza kushuhudia Zanzibar ikipiga hatua baada ya hatua katika swala zima la miundombinu mbalimbali. Taasisi ya Karume ilianzishwa mnamo mwaka 1966 na aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar almarhum Abeid Amani Karume kwa lengo la kuhakikisha vijana wanapata elimu ya ufundi ili kusaidia taifa katika harakati mbalimbali za maendeleo. Idara hii ya uhandisi wa ujenzi katika chuo cha Karume ilianzishwa mnamo mwaka 1972. Tangu mwaka huo imeongezeka kwa kasi katika suala zima la vifaa na wataalamu. Wahitimu wa idara hii wana uwezo wa kutafsiri miundo ya uhandisi ujenzi katika hali halisi ya kiufundi katika kazi mbalimbali kama vile ujenzi wa barabara, majengo, upimaji na kazi nyingine zinazohusiana na ujenzi.
Ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 1966, lakini wakati huo ilianza kwa jina la Chuo cha Ufundi Mbweni, na baadaye mwaka 1972 baada ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati Abeid Amani Karume, kilibadilishwa jina na kuwa Chuo cha Ufundi cha Karume. Tangu kuanzishwa kwake, taasisi imeongozwa na viongozi mbalimbali, na kila kiongozi aliyopitia, yani mkuu wa chuo, kila kiongozi aliyopitia kuna majukumu yake ambayo ameyatekeleza katika uongozi, kiasi ambacho tulianza na idara mbili tu, idara ya mitambo na idara ya umeme, lakini hatua kwa hatua chuo kimepanda daraja, idara zimeongozwa na mpaka sasa hivi tuna idara tisa idara nane ambazo zinafanya kazi katika chuo chetu.
Hapo awali serikali ilitumia wataalamu wa fani ya ujenzi kutoka nchi za ughaibuni kwa asilimia kubwa, ila kwa sasa tumeshuhudia wimbi kubwa la fani hii likichukuliwa na wazao wa nchi hii katika kujenga miundombinu mbalimbali hapa nchini. Miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali hii ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa visiwa vya Zanzibar tumeshuhudia kwa asilimia kubwa ikisimamiwa na wakandarasi wa ndani, ikiwemo majengo ya hospitali, masoko, shule kubwa za ghorofa na kadhalika.
Mradi wa kupunguza vifo vya mama na watoto katika hapa Zanzibar, na mradi huo ulikuwa ni Tanzania nzima ukifadhiliwa na benki ya African Development Bank. Na mimi nilikuwa kama ni project manager katika mradi huo nikiongoza timu ya watu 7, na mradi huo ulikuwa una activity nyingi ikiwemo ujenzi wa mahospitali, nyumba za madaktari, vituo vya afya, mafunzo kwa wafanyakazi wa afya. Na nashukuru sana katika mradi huo ulileta mafanikio makubwa, maana tulikuwa sisi Zanzibar ni mfano na tulimaliza kwa wakati na tukaweza kumaliza kwa wakati mradi huo.
Lakini kutokana na uweledi na uwezo waliojengewa wanawake wa taifa hili, nao wanasimama mstari wa mbele katika kuona sekta hii ya ujenzi inafikia malengo, hasa katika kutafuta fursa zinazoweza kuwapa mafanikio makubwa zaidi katika fani hii ya uhandisi wa ujenzi.
Kwa kweli fani hii ni fani ambayo ina maendeleo, ina mafanikio makubwa zaidi, na si kwa upande wako tu ambaye umejikita kwenye ile fani, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu unapokuwa na fani hii unaweza kuajiri vijana na wakaweza kupata kipato chao wakajikidhi katika maisha yao. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni mtu kuzingatia malengo yake, na naamini kwamba kama utachagua fani hii basi utapata mafanikio makubwa na hutojuta.
Wanafunzi waliopata elimu katika chuo hiki cha Karume mara tu baada ya kupata uhitimu wao Waliweza kupasua anga na kuweka alama katika sehemu mbalimbali za dunia hii kwa kuaminiwa vyema na kupewa nafasi kutokana na uwezo wao mkubwa walionao kwa kujenga majengo makubwa kuanzia hospitali, vituo vya biashara, mahoteli na miji mbalimbali ya makazi, kuanzia katika nchi za Afrika, nchi za Kiarabu hadi bara la Ulaya. Hii ni kutokana na matunda yaliyopatikana kutokana na kuanzishwa chuo hiki cha Karume.
Mwaka 90 nimejiunga au nimeanzisha kampuni mpya inaitwa Al-Hatimi, na kuanzia mwaka huo tukaanza kufanya kazi sio Dubai peke yake bali na nchi nyingine. Tukafungua branch office Zanzibar, tukafungua branch office Dar es Salaam, tukawa na kazi Kenya, Mombasa tumefanya miradi including Sheikh Khalifa College pale. Baadaye tukaanza kufanya kazi mpaka Angola. Baada ya hapo tena sisi tukaanza na Seychelles also tuliwahi kupata kazi moja. Na baada hapo sisi tukaanza kupanuka, tukaanza kwenda nchi za nje. Al-Hatimi ina branches in Oman, Dubai na in Abu Dhabi. Tukaanza kwenda nchi za nje na tukapata mradi kutoka kwa mfalme wa Abu Dhabi, Sheikh Khalifa marehemu, wa kujenga hospitali Turkmenistan.
Katika kuadhimisha miaka 50 ya idara ya uhandisi ujenzi katika chuo hiki cha Karume, bado kumekuwa na changamoto mbalimbali licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana toka kuanzishwa kwa chuo hiki. Hasa serikali imedhamiria hasa kuona mafanikio zaidi yanapatikana kupitia sayansi hii ya ujenzi kwa kutekeleza miradi mbalimbali inayoweza kuleta mafanikio makubwa zaidi katika miaka kadhaa ijayo.
Miaka 50 ya idara yetu ambayo ni miongoni mwa idara za mwanzo zilizoanzishwa katika taasisi hii, nayo ni idara yetu ya civil. Leo hii idara yetu ya civil inatimiza miaka 50 na hii inaakisi maendeleo makubwa ya taasisi yetu ya Karume. Kwa sasa taasisi ina mipango mingi ya uendelezaji wa idara zake ikiwemo hii idara yetu ya civil. Kwa kushukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, taasisi yetu ya Karume tumeweza kupata miradi tofauti ambayo inakwenda kubadilisha sura nzima ya taasisi yetu. Tuna mradi mkuu wa CBEP ambao huu mradi unaenda kuwajengea vijana uwezo kwenye masuala ya uchumi wa buluu. Mnasaba wa hili ambalo tunalo sasa hivi la miaka 50 ya idara yetu ya civil. Kama tunavyojua idara ya civil tulivyozungumza ni idara kongwe na idara ambayo imetoa watu wengi ambao sasa hivi wamefanya makubwa kwenye hii nchi na nje ya nchi. Tunayo alumni yetu ambayo waliopita katika hii idara hii wamefanya mambo mengi. Kwa kuwataja tu tuna listi kubwa. Lakini wote hawa ambao tunao kwa kweli wamesaidia serikali yetu, lakini pia wengine wanaendeleza ujenzi na usaidizi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ndani na nje.
Hongera sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa unaoifanya kwa kuijenga Zanzibar mpya. Hata hivyo, hatuna budi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kuijenga Tanzania tuitakayo.